Halo?
Yeah.
Na mimi ni afisa kutoka kwa kitengo cha wakubwa.
Aha.
Naongea na nani?
Naongea na John.
John, unafanya kazi John kutoka wapi?
Niko Rongai na mimi ni mkulima mdogo, labda mara nyingi watu wananijua na kubreed mbwa.
Rongai, unafanya kazi gani? Kubreed mbwa.
Unasema naongea na nani?
Naongea na Philemon.
Aha.
Philemon nakupigia kutoka kwa Youth Fund.
Wa?
Kutoka kwa Youth Fund.
Aha.
Tulikuwa tunaangalia which businesses na exist around Kajiado. Rongai is in Kajiado County, ya?
Aha.
Oh, biashara yako ni so unauza umbwa, wewe unauza umbwa.
Like, ndo nilianza tu last year.
Last year.
Last year but one, sorry, yes.
So uko na stock ya umbwa.
Yeah, niko na German Shepherd, Japanese Spitz na pia hii ya kawaida, hii Mongrel.
Yes. Mongoro unasema Bosco.
Watu wanaitaka hivyo.
Unauza mpaka Bosco. Umesema kubreed umbwa. Kubreed ni kama kuzalisha umbwa.
Ni kweli.
So una mix breeds kama sasa Mchiwawa na German Shepherd unakuja na breed mpya. Sasa Bosco pia una breed na ingine ama Bosco ni Bosco tu?
Bosco pia anaweza breed ingine, lakini si mzuri sana, haikubaliki sana, haipendwi na watu. Lakini pia unajua immunity ya Bosco ikikutana na German Shepherd, hiyo mbwa ni strong sana.
Bosco. But inakuanga ni mbwa inakuwa na uoga wingi.
Hiyo ndio mbwa sasa.
So kwa sasa uko na Bosco ngapi?
I have around 22 dogs.
22 dog. Now tunaangalia kufanya research ya kuona which is the best business that as the youths wanaendelea kufanya huko nje. So just to make sure you are a certified dog breeder, are you certified?
Nilikuwa na process hizo karatasi.
Kuprocess. Now unajua if we come to your business as a government tunaweza shut down kwa sababu hauna makaratasi, but we can do it from our end.
December. No, but naifanyia kwangu, like kwetu.
No. Kuna maswali tutakuuliza ya quality assurance ndio tuangalie kama there is anything we need. So John wa kuuza umbwa. Kama umesema uko na German Shepherd na ingine ya Bosco umeitaje?
Mongrel, Japan,
Mongrel, perfect. Hii mongrel ndio tunaangalia kwa sababu kumekuwa na visa vya watu kuumwa na umbwa Rongai. Now, hizi umbwa zako mongrel Bosco unatoa wapi?
Nimezizalisha tu.
Kuzalisha, kunakuwa na visa vya watu kuibiwa umbwa nyumbani na umeanza last year, uko na Bosco ngapi?
Ai, yes. Niko na nne.
4. Ulinunua ama ulirokota mtaani?
Nilipewa na rafiki zangu, alafu zingine mbili zilikuwa zangu, nilikuwa nazo tangu kitambo.
Yes. Do you import or export?
Ni locally tu.
Locally. Do you follow up on your clients?
Hakujai kuwa na shida, sasa sijai follow up.
How do you know hakujawahi kuwa na shida na unauza Bosco?
Wakiwa na namba yangu wananipigia mimi.
So hujapata shida?
Hakuna mwenye amenipigia kuwa na shida.
Are you sure?
Niko sure.
Kwa sababu tarehe 14 March kulikuwa na huyu jamaa anakaa upande wa Masai Lodge. Aliumwa na umbwa ambaye, which colors are your Boscos?
Hapana, mbwa ni nyingi Rongai.
Bosco zako ni rangi gani, John?
Brown na niko na moja nyeusi.
Zote. Kuna moja nyeusi. And you breed them bila makaratasi, John.
Yes. Mbwa tu, mbwa si hata kwani niko kwa street.
Bosco zako, John, Bosco zako hazina makaratasi. True or false?
Niko na makaratasi ya rabies.
Kweli rongo?
Sina, niko na makaratasi ya rabies, sina licensing ya kubreed.
Bosco zako hazina makaratasi. John, twende pole pole tusaidiane, eh?
Hazina.
Sawa?
Sawa.
Bosco zako ine hazina makaratasi, kweli rongo?
Ni kweli.
Hizi Bosco unazifungulianga lini? We want to know, you know we have to follow up.
Usiku tu.
Usiku unafungulia Bosco usiku.
Mbwa wanafaa kuwa nje usiku.
Mbona umbwa ikaa nje na inafaa kukua kwako? John, unajua ni Bosco ngapi zinauma walevi?
Lakini mbwa si huwa ziko nje tu kwa kawaida.
Bosco zako hazina John, have you ever followed up?
Mimi sijaisikia ripoti ya mbwa zangu zimeuma mtu.
Uko na makaratasi ya rabies, John? Na ulisema Bosco hazina makaratasi?
Si ya si zote ziko nayo.
Sasa utaongea?
Si wote wako nayo.
Si wote wako nayo. Lakini uko na Bosco na hazina makaratasi. Unani anachanja Bosco kwako?
Lakini huwa najidungia.
Unajidungia. Is it recommended?
Nimezoea, lakini sasa
Is it recommended to vaccinate Bosco on your own, John?
hapana, hapana boss.
Hapana.
Lakini una vaccinate anyway. Si ndio? Na una makaratasi, John?
Lakini huwa inadunga.
John, hauna makaratasi kweli rongo?
Ni kweli sina.
Uko na German Shepherd ngapi?
German Shepherd niko na 7.
Uko na 7. Ulianza na ngapi?
Nilianza na moja tu nikaomba mbegu kwa.
Ulianza na moja lakini uko na 7.
Shida iko wapi hapo boss?
Shida ni uko na history ya hizo umbwa. Umbwa.
Si zote.
And you think it's legal?
Mimi sioni shida. Mbona hata umenipigia, shida ni gani?
Nimekupigia because you are doing quality assurance because the number of dogs in Kajiado County is alarming, John. You are here una breed mpaka Bosco na you don't have history ya umbwa. Umbwa.
Hizi ni vitu naweza fuatilia.
So una plan kwanza kufuatilia lini?
Kulingana tu vile umesema, kama kuna shida mimi niko tayari kufuatilia tujue shida inatokea wapi.
John, unaongea lugha ngapi?
Mbili tu.
Moja.
Kiswahili na Kizungu, lakini pia naelewana na umbwa.
Unajua kuongea Kizungu perfectly.
Ndio.
So unaongea language tatu, Kiswahili, Kizungu na dog language.
Kidogo kwa mbali.
Where did you learn the dog language?
Nimekaa na mbwa sana.
Suppose umbwa inaenda kwa mtu ajui kuongea Kizungu na Kiswahili. Uko na certificate ya kufunza dog language.
Sasa hiyo ni nini unauliza?
John, I'm doing quality assurance ya survey ya umbwa na wewe unaongea vile unataka.
Naweza funza sign language.
Sign language. So umbwa ikikuuma uifanyie sign language.
Like naweza ambia like kuna vile tunaweza ni training tu, mbwa inataka training.
Training. Is it quality assured?
Yes. Yes.
Mnafanya kazi wangapi?
Tuko watatu saa hii.
Watatu. Mlianza mkiwa wangapi?
Nilianza mwenyewe.
So ulianza kuuza umbwa peke yako, sasa hivi mnauza umbwa watatu. Madam, can you imagine?
John, do you know it is illegal kuchanja mbwa wewe mwenyewe and you're not a veterinary doctor?
Mbwa.
Mbwa.
Like, huwa pia nachanjiwa, nasaidiwa.
Nani huwa anakusaidia wa kuchanja
Mbwa.
Niko na rafiki daktari.
mbwa?
Ni nini tena?
John, madam anakuongelesha kuhusu umbwa na wewe unarudi mbwa. John,
John,
Kuna shida?
hakuna quality assurance hapa.
Madam, naomba mnirahisishie sababu siwaelewi kabisa. Mimi sijaisikia complaints na mbwa zangu until mmenipigia.
hujaisikia complain na umbwa?
Mbwa.
Sijawahi.
Sasa John, tumekupigia kusema asante kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Mimi naitwa Mercie Tyra na mwenzangu anaitwa Mitch Makwaka. Hii ni Radio Milele, okay?
Hii ni mbwa kweli.
Mbwa.
Radio Milele. Patikana ndani ya Milele Mid Morning.